Tunaenda kutoka hapa. Kamko vipi?
Safi safi mzee wangu.
Mama asemaje?
Yaani leo jini katoka lakini mganga chali.
Eh?
Ubaya ubwela, sisi udugu umala.
Eh. We.
Ndio manake.
Eh.
Ndio manake. Sasa wale wanachofanya ni nini pale? Wameruka tarehe 8. Wakaipromote tarehe 15. Tarehe 25 wamejifanya kusizi. Sasa imewasaidia nini? Si bora tu tarehe 8 wangekuja wangepigwa 8, biashara imeisha, sasa watu wangekuwa wameshasahau. Wameruka ruka leo wameingia kwenye mtego wa mamba. Tui ndum cha kwanza. Hawajakaa vizuri, hawaja tunarudisha ndum cha pili. Mara pia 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 wamebaki wamenuna. Ndugu yangu mpira pasi sio butubutu. Yanga tulicheza kwa tahadhari. Wale jamani wajanja wajanja. Na mimi na binafsi sikufichi, Kibu ni mchezaji. Na yule mtu ndo mchezaji nilikuwa namuogopa kuliko ni hata Kidisawala nani Mpanzu.
Mpanzu.
Alivyoingia Kibu wewe mwenyewe ulikuwa unaona mishemishe.
Uliona mabadiliko?
Mabadiliko yalikuwepo. Lakini Yanga alicheza kwa staili nzuri sana kwamba walitulia, waliweza kujua kwamba kuwasoma wapinzani wetu, wakajua hawa udhaifu kwa wapi. Wale watoto wadogo hawalali na hela ndugu yangu, wasikudanganye mtu. Watoto wadogo huwa hawalali na hela.
Walai na hela.
Ala, wamepelekwa pelekwa wamepelekwa pelekwa wakatekenya wakacheka, chwap cha kwanza, hawajakaa vizuri cha pili. Hawa hapo wamenuna sasa hivi.
Lakini wanasema kwamba inaonekana kwamba nyinyi mnatengenezewa mazingira muweze kushinda.
Kama mazingira wangelitengenezewa wao, tarehe 8 ile ndio walikuwa wao wanatengenezewa mazingira. Kilichoahirishwa ile mechi kilichoahirishwa. Mimi hata leo nikikuuliza, hey, we kitu gani kilichofanya mpaka mechi imeahirishwa? Unaweza kuniambia ni nini?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo wao ndio walioanza. Unaambiwa ubaya ubwela, wao wametokea ubaya ubaya ubwela, maana yake Kizalamu, mimi ni Mzalamu. Ubaya ubwela ina maana ubaya umewarudia.
Unataka kusema walichokikimbia tarehe 8 wamekutana nacho leo?
Umeona? Yaani ndio hicho walichokikuta. Umeona? Wewe unakimbia moto, unaenda unakimbia maji, unaenda kukanyaga moto. Yaani nina imani leo. Yaani kwanza Dube hajakuwa sawa. Yaani leo zilikuwa tano zile zinarudi zile ndugu yangu. Walikuwa timu imekatika kabisa, imekatika kule mbele paka paka paka.
Kwa Dube angekuwa sawa leo kwa tano.
Yaani leo wale walikuwa wanakula hata saba wale. Hamna timu mle. Wewe huwezi kwenda kuchukua wachezaji wa mafungu afu utake ligi ya Tanzania. Wale wachezaji wamesema wao wachezaji wetu sio na nini. Wale wale waliowatimua si tumewachukua sisi. Kwa hiyo ina maana Simba yani kwanza programu zao hazieleweki kwa sababu kina Chama walioacha tumewachukua, wale kina Mwenda tumewachukua, lakini hawa leo ndio wamekuja kuwaonyesha kwamba mliotuacha sio kwamba sisi hatuna kiwango, bali timu yenu management yote ya Simba ni mbovu, ndio kilichoonekana leo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Na mimi nasema neno langu la mwisho kwa mashabiki, kwa kweli mpira mzuri tumecheza, ila pengo la Azizi nimeliona. Pengo la Azizi nimeliona. Niliumia sana kipindi cha kwanza. Na light kama tusinge wafunga hawa, mimi leo nisingelala kwa kweli, sio siri. Kwa sababu pengo la Azizi limeonekana kabisa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mimi nashukuru sana management yote ya uongozi, walichokifanya kwa kweli kinatutosha. Tunashukuru Mungu. Yaani hata ingekuwaje, hata kama ingekuwa leo ndio mechi ya mwisho, lakini tumekosa kombe, ili mradi tumfunge yule. Mdomo tumekata, tim ndo cha kwanza, hatujakaa vizuri, ndo cha pili. Watu
Shukrani sana.
asante baba.